Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kwamba ni kwa nini watu wengi wanakuchukia unapoanza kumpenda Mungu na bila sababu tu, na ndio maana vita kwako inaongezeka. Na ulishajiuliza kama nampenda Mungu au namtafuta Mungu au namtumikia Mungu, kwa nini haya yananikuta? Sasa kihalisia kuna maandiko yanasema kwamba nami nitakuwa adui wa adui zako. Kusoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 kuanzia mstari wa 21 mpaka 25. Lakini pia maandiko pia yanasema kwamba Mungu ukishamfurahisha, Mungu anakuwa adui wa adui zako au mtesi wa hao wakutesao. Sasa Mungu anaweza kuwa adui wa adui zako au mtesi wa hao wakutesao, au anaweza kuwalisha nyama yao wenyewe na kulewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Kwa mfano tusome hili neno. Ukisoma kitabu hiki cha Kutoka 23:22, anamwambia lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo, mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 49:24 mpaka 26, anakwambia na wote waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Lakini ukimalizia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 2 na 3, anakwambia atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini imefikia hatua kukata tamaa? Tuone Yeremia anasemaje. Yeremia 20:9, maandiko yanasema hivi kwamba nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wanaonivizia nisite, husema mshtaki, nasi tutamshtaki. Huenda akahadaika, nasi tutamshinda. Tutajilipiza kisasi, si kwake. Lakini Yeremia tunaona anasema mstari wa 11, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Zaburi 35 utagundua kitu cha tofauti, kwamba kuna watu wanakuonea, kuna watu wanakutesa, kuna watu wanakuharibia, kuna watu wanakuona ni kitu kisicho na maana na si cha thamani. Na wewe huku ukizidi kumtafuta Mungu, labda kama mtumishi au kama Mkristo au muumini wa kawaida, unachotakiwa ni kutoogopa, ni kutokata tamaa. Hayo yote mashambulizi yanakuja ili ya kuondoe kwenye imani. Hayo yote mashambulizi yanakuja ili ya kutenge na Mungu. Hayo yote yanakuwa ni mashambulizi ya shetani ili udhoofike kiimani, ili wachukue nafasi wa kuumize. Kwa sababu shetani hawezi akamuua au kumtesa au kummaliza mtu ambaye ni jasiri. Ndio maana tunaona ujasiri unasisitizwa na Mungu kwa Joshua 1 kuanzia mstari ule wa 5, anakuambia usiogope, mimi nimekwambia nitakuwa pamoja nawe, usifadhaike. Lakini ukisoma Isaya 43 pia anakuambia usiogope we Yakobo, hata kama utapita kwenye moto hautaungua, hata kama utapita kwenye maji mengi hayatokugharikisha. Ukisoma Zaburi ya 23 pia inazungumza hivyo kwamba hata kama utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo majaribu kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida, na kila jaribu likija kwako Mungu anakuwa ameshatengeneza mlango wa kutokea. Na ukiona jaribu lako ni kubwa, ya maana jua hatima yako ni kubwa. Ukiona majaribu yako ni madogo, jua hatima yako ni ndogo. Maana maandiko yanasema kwamba kila mtu hujaribiwa kadri Mungu alivyompa neema, kwamba hakuna mtu anaweza kujaribiwa zaidi ya kitu kikuu ambacho Mungu amekiandaa ndani yetu.
Sasa unapoona unajitahidi kutenda mema, kutembea katika haki. Sasa kuna wengine wanajaribiwa si kwa sababu Mungu ameruhusu wapitie jaribio fulani, hapana. Kuna wengine wanajaribiwa kwa sababu wanavutwa na tamaa na kudanganywa. Sasa tukiishi maisha yasiyompendeza Mungu, maisha ya zinaa, maisha ya uchafu, hapo tukijaribiwa ni sisi wenyewe tumetaka. Lakini kuna yule mtu ambaye anatembea katika njia inayompendeza Mungu na anajitahidi sana kuishinda dhambi na kutembea katika utakatifu, lakini vita inazidi kuwa kubwa. Ukiona vita inatokea katikati ya hali yako ya kumpenda Mungu, jaribu linatokea na haujalifungulia mlango, jua moja kwa moja imani yako ndiyo inajaribiwa ili upate thawabu, ili upate kibali mbele ya Mungu, ili upate neema. Sasa unachotakiwa ni kutowaogopa wanadamu. Wanadamu wapo na ni kama makapi tu, kwa sababu kila mwanadamu yupo hapa duniani na muda wake utafika, atakufa, ataondoka. Hata wale waliomuua Yesu Kristo, na wao siku ya mwisho watamshangaa akiwa mfalme, na wao hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Chukua mfano Yuda Iskarioti. Alimchukia Yesu Kristo, akamwonea wivu, akapanga mpango na maadui, wakamuua. Lakini Yesu ametukuzwa, amekuwa mkuu, amekuwa mfalme. Yeye ameenda kujinyonga na kwenda jehanamu, na anasubiri siku ya hukumu ya mwisho ya kurushwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo ndo maana nakwambia, yeyote anayepigana na wewe usipigane naye. Yeyote anayekunena mabaya, mnene mema. Anayekuwazia mabaya, mwazie mazuri. Anayekulaani mbariki. Anayekuchukia mwombee baraka. Yeyote ambaye amekushikilia wewe mwachilie. Yeyote anayekuhukumu wewe usimhukumu. Yeyote ambaye anataka mabaya ya kukute wewe mtakie mema, maana kila anayechimba shimo anatumbukia. Ukichimba shimo la madhara unaangukia madhara, lakini ukitengenezea njia ya baraka unavuna baraka. Kwa wewe ukimbariki anayekulaani, ina maana wewe umepanda baraka na baraka zitaondoka nyumbani kwako. Ndio maana Yesu akasemaje, tujifunze tusishindane ubaya kwa ubaya, tushinde ubaya kwa wema. Soma kitabu cha Warumi sura ya 12, amekueleza wazi wazi. Lakini pia tukishindana kwa mabaya kwa mabaya, ina maana tunarudi kwenye system ambayo Yesu alishaikataza. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari kuanzia ule wa 19, anakwambia imeandikwa mara jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini mimi nakwambia usishindane na ubaya au usishindane na mbaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Rafiki yangu, unapoanza kuishi maisha ya kusamehe, unapoishi maisha ya kutohukumu, ukaishi maisha matakatifu ya kusoma neno, kuomba, kufunga, ukaishi maisha ambayo hauruhusu mawazo mabaya ya kutawale, ukaweza kuteka fikra zako na zikamtii Kristo, lakini pia ukapigana vita nzuri ya kubadili matendo ya maisha yako, kama kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 18 inavyosema. Nataka nikusomee hili neno ili vita yako ukiwa unaipigana ipigane kwa kulenga haya, maana ndo mambo yatakayoweza kukusaidia ili usije ukaumia unapoingia kwenye vita ya kiroho. Silaha zote za Mungu. Maandiko yanasema Waefeso 6:10, anakuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Anakuambia vaeni silaha zote za Mungu upate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu hawa maadui wote wanaokuja, watu wanaokuonea, ndugu wanaotaka kukuua, vitu vingi vinavyokuja kwenye maisha yako ili kukufanya moyo wako uogope, moyo wako ukose amani, na wakati ndo injini ya chemchemi ya uzima. Alafu ikianza kupata changamoto, ina maana na mwili wako utapata changamoto. Lakini Yesu hapa anakwambia kwamba vaa silaha zote za Mungu zidi ili uweze kushinda nia, hila za shetani kwenye ulimwengu wa roho. Anakwambiaje sasa? Mstari wa 12 anakwambia, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maadui wetu wakubwa sio wa mwilini. Adui anapokuchukia mwilini akakunena vibaya, yote yote hiyo anakuwa anataka ukasirike, unune, ugombane naye ili akushinde kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Mkristo silaha yake ya ushindi ni upendo. Shetani silaha yake ya ushindi ni chuki. Kwa hiyo ukijifunza hilo, hautoanza kuhangaika na watu kimwili.
Mtu anapokushambulia kimwili, wewe mpende, mfurahie, wala usichukie, wala usiruhusu moyo wako kuumia wala kubishana naye. Unachotakiwa ni kurudi kwenye goti na kumsihi Mungu. Mungu, muangalie huyu mtu, mimi sijamfanyia ubaya, naomba umsamehe, naomba umbariki, naomba umtakase. Unapokuwa unatamka hayo maneno, unamkokea makaa ya moto kwenye kichwa chake. Ndio maana mstari wa 12 anakuambia, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kwa hiyo kuna falme, maadui wa kwanza, kuna mamlaka cha pili, kuna wakuu wa giza ambao ni waganga na wachawi, lakini kuna majeshi ya pepo wabaya, majini, roho chafu zote hizo. Lakini mstari wa 13 anakuambia, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za yule mwovu na kuweza kusimama. Sasa anasema silaha gani uzichukue? Kwanza uwe ni msema kweli, mstari wa 14. Lakini pia uvae diriri ya haki. Mwenye haki ni yule anayeishi kwa imani, ina maana anayekuwa hasitisiti kwenye njia zake na kuliamini neno la Mungu na kulisoma neno la Mungu. Lakini pia 14 anakuambia simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Uwe ni mtu wa kusema kweli, usiwe muongo muongo, lakini uvae diriri ya haki. 15 anakuambia fungiwa utayari wa Injili. Jitahidi kuwahubiria watu habari ya Injili njema na kuwavuta watu wengi kwa Yesu Kristo. Lakini pia anakuambia je, mkisha jitwize au upate ngao ya imani. Imani ni kuwa na uhakika, ina maana uwe na ngao ya imani, usome neno, uliamini na uishi kwalo. Lakini pia anakuambia mstari wa 17, pokea chepeo ya wokovu. Ina maana uokoke, umkiri Kristo kwa kinywa, umwamini moyoni, ndipo uweze kuokoka na ubatizwe. Lakini pia mpango wa Roho, upanga wa Roho, uwe na neno la Mungu, upendelee kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Lakini 18 anakuambia kwa sala zote na maombi mkisali. Kwa hiyo jua sala uliofundishwa na Bwana Yesu, lakini uwe unaomba pia katika Roho. Ina maana omba kwa kunena kwa lugha. Anakwambia tena ukeshe kwa jambo hilo hilo, lakini pia uwaombee na watakatifu wengine. Ukifanya hayo utashinda. Lakini pia silaha nyingine ambazo naweza ni kuongezea za kumshinda huyo adui, rafiki, ndugu, jamaa ambaye anataka kukuangamiza, nenda kitabu moja kwa moja, kimbia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, utagundua kitu cha ajabu sana. Anakwambia maana ingawa tumeenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anakwambia sasa nini hizo silaha? Anakwambia tukiangusha mawazo, kwa jitahidi uangushe mawazo na kila kitu kijiinuacho na chochote kinachoinuka kwenye mawazo yako au kwenye maisha yako, kijiinuacho dhidi ya elimu ya Mungu, kila ambacho kinaanza kuletea roho elimu za mapepo, elimu za wachawi, elimu za yani, unakuta unamwogopa mchawi au una elimu kubwa ya wachawi na waganga na washirikina kuliko elimu ya Mungu. Ndugu, hiyo ni hatari. Kwa hiyo kila chochote kinachotaka kutenga na nguvu ya Mungu na upendo wa Mungu, ukikatae, ubebe elimu ya Mungu. Lakini pia uteke nyara fikra zimtii Kristo, zimwamini Yesu Kristo, zimtegemee Yesu Kristo, zimpende Yesu Kristo, ziamini kwamba yeye ndo njia, kweli na uzima, ziamini kwamba yeye ndo aliyetumwa hapa duniani kuukomboa ulimwengu na dhambi. Ujue yeye ndo mwenyewe aliyeenda kutuandalia makao. Ujue yeye ndo aliyekufa akafufuka siku ya tatu akapaa mbinguni. Ujue huyo huyo ndo atakaye kuja kutawala milele hapa duniani. Hayo yote kadri unavyozidi kuyaelewa ndivyo unazidi kukua zaidi kiroho na kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini mwisho kabisa anakuambia je, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote na kutii ili kutimie. Kwa hiyo lazima umtii Mungu na kupatiliza maasi. Maasi ni nini? Ni uovu, dhambi, chuki, laana, uzinzi, uuaji, ibada ya sanamu, uongo wa kila aina. Hayo yote uyapatilize, ina maana uyaache. Ili uweze kushinda hapa duniani na umpendeze Mungu, lazima ujitahidi kufanya haya mambo. Kwanza ni kumtii Mungu. Na kwenye kumtii Mungu, angalia kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 2 kwamba hawa watu ndio Mungu atakaowaangalia, watu wanyonge, ina maana maskini wa moyo, lakini watu ambao wenye mioyo iliyopondeka na kuvunjika, lakini wale wanaotetemeka wanapolisoma neno lake. Lakini kitu cha pili, Ni maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu yanakusaidia ili umshinde shetani. Wakamshinda shetani kwa damu ya nini? Ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda ni yale maarifa unayokuwa nayo ya kimungu. Kwa nini maarifa? Maarifa yanakupa uhakika wa kimungu, yanakujulisha wewe ni mwana wa Mungu, yanakujulisha wewe ulishashinda. Maana maarifa yanatoka kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuja hapa duniani. Ukisoma Yohana 16 kuanzia mstari ule wa 6 wa 5, anakuambia hiyo Roho Mtakatifu alikuja kushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu, kwamba shetani alishahukumiwa, kwamba haki ina maana Yesu ameenda kwa Baba na sisi tutamfuata, kwamba na sisi tuna haki ya kuwa watoto wa Mungu. Lakini pia kwa habari ya dhambi, kwamba yule ambaye hamwamini Yesu Kristo ameshahukumiwa na hatopata uzima wa milele. Kwa haya ninayokufundisha rafiki yangu, usiwe ni mtu wa kuogopa. Ulimwengu wa roho ni kama ulimwengu wa mwili. Kadri unavyoingia kwenye biashara ukapambana kuvutia wateja, kuwashinda wapinzani wako kibiashara, ndio hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mpinzani wetu ni shetani. Mpinzani wetu anayetaka kuharibu mipango ya Mungu kwenye maisha yetu, kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, ni mchawi, ni mganga. Hao wanaitwa wakuu wa giza, ni falme na mamlaka. Hayo ni majoka na mizimu. Lakini kuna jeshi la pepo wabaya, haya ni majini na uchafu kama huo. Ndugu, wewe ni mshindi, usiogope. Maisha yako unaweza kushinda. I love you so much. Thank you for